Kukabidhi nyenzo kwa umuhimu inayogusa Geita, nikitambua kwamba kata yetu imetajwa hapa kwa ukubwa sana kuelekea ilani ya 25-30.
Sagaika ubarikiwe. Amen. Sagaika ubarikiwe. Amen. Sagaika ubarikiwe. Amen.
Kalangalala oye! Wangapi wananihakikishia kura za kishindo kwa diwani mwenyeji wa kata ya Kalangalala kaka yetu Reuben Emmanuel Sagayika zitatosha hadi kumwagika? Sagaika oye! Wangapi wananihakikishia kura kwa madiwani wa kata 12 zinazosalia? Madiwani mpunge mkono. Madiwani wateule oye! Wagombea wa CCM oye!
Lakini ndugu makamu mwenyekiti, kama unavyojua kazi moja ya diwani ni kuishi na wananchi. Uongo si uongo? Nataka nimwambie moja ya kipaumbele changu cha msingi cha kwanza, nitakuwa kiongozi mwenye kumcha Mungu, kwa sababu siwezi kutetea wanyonge kama simjui Mungu. Huo ni uongo. Siwezi kutetea kina mama wanaonyanyasika, wanaoonewa, kwa sababu natamani niwe mtumishi wa Mungu ili watumikie wananchi wangu. Miradi mikubwa ya serikali, lakini tunazo shughuli nyingi ambazo zitakuwa ni kipaumbele chetu katika ilani ya mwaka 25 2000 na ngapi 2030. Makamu mwenyekiti, kama unavyojua tunao hospitali yetu ya manispaa ya Geita hapa, kama ulivyosema zaidi ya milioni 900 zimewekwa pale ili kuwasaidia wananchi wetu. Nataka nikwambie tunahitaji wananchi wetu wapate huduma zilizo salama. Nataka niwaambie ndugu zangu, tupo tumejipanga kwenye ilani yetu, vitu vya kusema ni vingi, na kwa sababu ya ufinyu wa muda, nataka niwaambie watu wa Kalangalala, niliyesimama mbele yenu hapa, nitafanya kazi kwa utiifu mkubwa, nitakaa na nyinyi ili kuhakikisha tunatatua changamoto za watu wa wapi? Watu wa Kalangalala. Wazee wetu wapo, watu wa Kalangalala. Tunatambua changamoto zetu zipo nyingi, na tunatamani kwenye ilani yetu ya mwaka 2025-30 tukafanye kazi kubwa ya kuhakikisha wazee wetu mnapata huduma ambazo ni salama. Makamu mwenyekiti, baada ya kusema maneno hayo, naomba nikushukuru sana kwa sababu ya muda, lakini tutafanya mikutano ya hadhara katika mitaa yetu 11, matawi yetu yote 9, ili tuwaeleze mipango ambayo tumeipanga ili kuhakikisha tunafanya kazi ili kutengeneza kama msemo wetu unavyosema, Geita mpya kazi na nini. Jamani, naomba kula za watu watatu. Mtu wa kwanza ninayemwombea kula anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan mnamjua, kazi zake mnazijua. Nataka niwaambie wananchi wa Kalangalala, tarehe 29 mwezi wa 10 tuamke asubuhi, tukafanyaje? Tukatiki. Mtu wa pili ninayemwombea kula anaitwa Injinia Chacha Mwita wa alimaarufu anaitwa nani? Waja, mnamjua. Wangapi mnamjua Waja? Washe mkono juu. Watu wa Kalangalala, nisaidieni kuletea watu hao ili nikafanye kazi vizuri. Waja huyu ni mcha Mungu, ana mipango mikubwa ambayo tutashirikiana naye ili wananchi wa Kalangalala tukafanye tukawaletee maendeleo. Lakini mtu wa mwisho anayeomba kula hapa ni kijana wenu, mtoto wenu, anaitwa Reuben Emmanuel Sagayika. Ndugu zangu, naombeni kula zenu za ndio tarehe 29, kina mama zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, ili nikawe mtumishi wenu tarehe 29 mwezi wa 10 elfu mbili na ngapi? 25. Baada ya kusema maneno hayo, ndugu zangu, Mungu awabariki sana, mwabeja sana.